Ya ule ukakasi na Dogo Janja baada ya kutokea.
Wewe na Dogo Janja sasa hivi mna connection gani?
Siwezi kuita diss track kwa sababu ni laini chache tu zilimpitia mle ndani.
Inabidi tumfanyie figisu afu ya kwangu ndio iwe kali.
Mimi cha kunifunika ni shuka na blanketi tu.
E bana, noma sana. Asante sana mtazamaji wa Kiswahili TV, kama ambavyo unatutazama, tuko mjini Arusha kama kawa kama dawa. This is how we do Nelly, that's my name. Unaweza kunifollow Instagram, natumia Nellyayo TZ NELLYAYO, alafu unaweka TZ na kwa imekaa hepere hip hop. Tuna sound mzuka kinoma noma kutokea Asiri, na Kiswahili TV ndo channel ambayo unaitazama. Of course ina vitu vingi sana vizuri kwa ajili yako, na leo kikubwa tuko na exclusive interview na msanii ambaye analiwakilisha vizuri jiji la Arusha, anaitwa Khan Boy aka Kani Bamba, moja kati ya maartist ambao wanaonekana kuwa na potential kubwa sana kwa miaka ijayo. This is how we do. Keep it five man. Khan Boy Kani Bamba ni msanii wa hip hop au vipi? Na hip hop mara nyingi salamu zao zinafahamika.
Yeah. Wanasema nina ujuzi wa kutupa rapa kabla kuvimba, nina utundu wa kukupa na sina kuku wa kufuga, hivyo nitawapa banda wenye mzuzu wa kufuga. Samani nikikuvamia pole, huwa namwaga maji wakifaka mia tonge pale kani nikipambania kombe, madia semi kitu nilishamwagia pombe.
Bana, noma sana. Bonge moja ya punch na hip hop. Moja ya sifa kubwa ya hip hop ni kwamba kuna ujumbe mwingi sana huwa unabebwa humo, lakini kuna namna kama watu wanavaibika sana hii miziki ya kisasa, biti fulani hivi za Kinaija, za bongo flavor, za amapiano, lakini ujumbe ulio kwenye hip hop hawauzingatiagi sana mpaka kupelekea baadhi ya watu kuona wasanii wa hip hop hawana mafanikio sana. Khan Boy, hili kwa upande wako lishawahi kukukata kuona kwamba nachora sana, naandika sana, alafu bado mziki wetu sio mziki ambao unatupa mafanikio ya kupata endorsement?
Yeah, for sure, kwa sababu hii kitu imeingia sana, yani nadhani na stick sana Tanzania kwa sababu wasanii wengi wa hip hop tumeona wana skills kubwa sana, wanafanya vitu vikubwa, lakini hawazingatiwi kabisa, tofauti na wanaofanya bongo flava. Kama unavyosemea hizo endorsement, sijajua ni kwa nini, lakini naona nchini kwetu mziki wa hip hop haujapewa thamani hiyo. Ndio maana ukijaribu kuangalia hata wasanii walio take over huko nchi za watu ni wasanii wachache sana wa hip hop. Still kwamba Tanzania tuna wasanii wengi sana wa hip hop, lakini ukienda huko nje utasikia Joe, utasikia Fidi, hivyo yani wanatafutwa kwa manati sana.
Yes, unaweza kufanya chochote ili mradi Mungu amekupa pumzi na uhai, si ndio? Ushawahi kufikiria kufanya aina nyingine ya muziki kwa ajili ya kukimbizana na mitonyo chapchap, au unakomaa uifanye hip hop iwe biashara kama ambavyo tunaona hata nje hip hop inauza sana?
Kitu ambacho watu wanatakiwa kukijua ni kwamba mi ni msanii ambaye huwa sitabiriki kama ndoa ya mkeka ambao ilivyo au vipi. So mi nafanya vitu vingi sana, nazaga nikasema kwamba mimi ni kiraka kwa sababu mi nakaa popote pale, nafanya aina yoyote ya mziki as una potential, na kama mtu ambaye ananifuatilia vizuri, mi na ngoma hadi ya mapiano bro, na ngoma nyingi sana ambazo ni tofauti tofauti. So mi nafanya kila aina ya muziki as along, unajua wanakwambia kwamba wasanii wa hip hop misingi sana. Sasa hivi misingi haijengi, watu wanaangalia mkono uende kinywani faster faster. Kwa hiyo mi nakaa popote pale as kunaingiza mtonyo, na pia ujue mashabiki ambao wanatufuatilia wanahitaji kumuona msanii wao anabadilika badilika. So mwaka mzima, miaka minne mitano, mtu anakuonaga ni boom bap sana. Hapana, mziki sasa hivi ume be modified sana, watu wanafanya sana kwa ukubwa. Kwa hiyo mara nyingi sana mi nasemaga ni mtu ambaye huwa sitabiriki, yani ukinibetia na kuchania mkeka, kwa sababu unaweza ukanikariri nikaja na dundo la hip hop, lakini kumbe nalia mapiano, umeona? Ukajikuta sometime pia Khan Boy hadi anaimba. Mi na ngoma nyingi sana store, mi sasa hivi hadi naimba mzee wangu. Yeah.
Nimesikiliza nyimbo zako nyingi sana na hata freestyle utupa hapa hivi, punchline zimejaa sana. Unajua punch ni ile milinganisho ya vitu, mtu anatengeneza kitu kinaleta maana, sawa eh? Wengine wanafanya tu hip hop, lakini ukisikiliza punch ambayo kweli hapo unaweza kuondoka nayo hata kwa ikoti kwenye maandishi yako hamna. Mudi na vibe za kuchora hizo punchline huwa zinakuja kwa wakati gani? Ni mudi gani ukiwa nayo huwaga unapata sana punchline?
Mi nadhani nikiwa nimetulia tu, kwa sababu unajua mziki hauhitaji stress. Na mziki hauhitaji mwingiliano wa kitu kingine chochote.
So muda ambao mimi nikiwa nimetulia niko nyumba, afu sasa cha kuchekesha zaidi ni kwamba mimi line napataga nikiwa natembea. Yaani naweza nikawa niko katika ruti zangu, labda nipo somewhere, ndo hapo hapo punch zinaanza kutokea. Kwa hiyo muda mwingi phone book yangu ya simu inatumikaga sana kuandika lyrics, kwa sababu mimi nikiwa natembea ndo napataga vibe na ndo mashairi mengi yanakujaga. Hata ukijaribu kuangalia karibia ngoma zangu nyingi, hata title ya nyimbo napatiaga barabarani. Kwa hiyo
Kitaa gani unakaa hapa Chuga?
Mimi nakaa Mianzini hapo.
Kwa hiyo unatoka zako labda stendi kubwa, unapandisha zako mdogo mdogo nini, unakatiza Florida, Mianzi hapa tayari kuna.
Yani kinachokuja kutokea ni kwamba naweza nikawa natembea hata mtaani kwangu tu pale. Nikakutana hata na kitu barabarani pale pale, naweza nikakimodify alafu kikatengeneza kitu alafu kikawa na impact kubwa sana. Kama nakumbuka kuna siku moja nadhani tulikuwa tunatoka katika kituo kimoja cha radio interview. Sasa pale ile kuna ngoma yangu moja inaitwa Tararika, ile nilifanya na mwanangu wale 9. Sasa pale wakati nadhani tumetoka tu katika kile kituo tuko nje pale, mshikaji mmoja alikuwa anazinguana na konda mzee, nikasikia "Oh, vipi sasa, unajua tena watoto wa Arusha, oh adingi asetararika hapo babangu, unajua zile." Kwa hiyo pale pale sisi tukaona mbona kama hili neno lina kitu, alafu tukilichezesha tunapata kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo tukaachia ngoma inaitwa Tararika, na bonge moja ya ngoma ambayo ilienda kwa nafasi yake na kwa ukubwa sana.
Kitu gani ambacho Khan Boy akikitazama kwenye life yake ya muziki kinampa hope ya kuamini kwamba anytime, siku yoyote, mwezi yoyote na mwaka wowote atakuwa to the fullest kama wasanii wengine wakubwa wa hip hop?
Khan Boy ni msanii ambaye anakuwa kila siku. Ni msanii ambaye kila siku anakuwa mkubwa. Kwa hiyo najaribu kuangalia pia hata numbers YouTube zinavyokuwa zinatembea katika project ambazo nazitoa, lakini pia katika maeneo ninayoyakatiza, katika watu 10 wanne unakuta wanamfahamu Khan Boy na wanafuatilia kazi zake na wanampenda vile vile. Kwa hiyo hichi ni kitu pia sometimes huwa kinanipa nguvu na kinaniaminisha kwamba nina uwezo mkubwa sana, alafu pia nina watu walioko nyuma yangu wananihitaji sana, kwa sababu yani ikatokea nikaacha hichi ninachokifanya, sio kuwa nitakuwa nimelost tu mimi, bali nitakuwa nimelostisha watu wengi sana ambao wako nyuma yangu wananitegemea na wanaamini kupitia mimi wanaweza waka create ajira. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Siku kadhaa zilizopita Director Hanscana alizungumzia uwezo mdogo wa wasanii wa Bongo kuperform, kwamba performance zao ni za kawaida sana. We kama msanii ambaye nimesha kutazama kwenye majukwaa kadhaa, energy yako inakuwa ni kubwa na mara nyingi ukiwa na punchline nyingi watu wanashangilia automatic. Ni kwa kiasi gani ambavyo unakatwa na show za Bongo namna ambavyo zinafanywa, au ni kwa kiasi gani ambavyo wewe binafsi unaweza ukaizungumzia hiyo comment ya kwamba show Bongo zimepoa sana kwa sababu wasanii sio maperformer?
Ni kweli wasanii wengi wa Bongo sio maperformer, kwa sababu wasanii wengi wanachanganyikiwa na shangwe. Kwa hiyo msanii badala aingie kwenye show apresent kile kitu ambacho yuko nacho, yeye anawaza atafanyaje mashabiki wamshangilie. Ndio maana unakuta wana kiki za ajabu, mtu anaweza akaingia hata uchi, kavaa nguo ya kike, unajua mwanaume unakuta amevaa nguo ya kike. Umeona kitu ambacho ki traditional kina sound tofauti sana. Kwa hiyo wasanii wengi wa Bongo kitu ambacho nakiona wamekuwa hawaishi sana uhalisia, wana fake too much yani. That's why wanapoteza hata ule uhalisia wao. Ndio maana wakifika kwenye stage, badala ya kuwaza kuwasilisha kile kitu ambacho wako nacho watu wakipokee, wao wanawaza ni namna gani nitapata lile shangwe, yani ile Kani bamba Khan Boy watu waitike, unajua zile. Kwa hiyo mimi naona kwa kifupi ni kwamba wasanii wengi kwanza wajitambue, alafu watengeneze show. Unajua before kuperform kuna na production hiyo nzuri, kuna maandalizi unatakiwa uyafanye, umeona.
Production lazima iwe nzuri.
Tengeneza show yako yani before hujafika stejini, ili mafaili yasierupt kichwani, ukifika pale mbona buza kutosha. Kwa hiyo tengeneza show yako before ya kuperform, ili unapoingia sasa kwenye stage kuwakilisha kile ambacho uko nacho, shangwe linakujaga lenyewe tu automatic, kwa sababu ukishakuwa mkali, let's say kama mimi nikiwa na perform, unajua ukijaribu kuangalia kama hii kanda ya kaskazini, watu wengi wanapenda hip hop, lakini sio hip hop tu kwa sababu watu wengi wanafanya hip hop.
Ni aina ya kile ambacho wewe unakiwasilisha, kwamba kuna watu wengi wanachana, lakini mimi nikisema ni compete nao na wapiga wengi chini na nawakata namba sana, kwa sababu wanakuwa hawana punchline, wana punchline. Unajua kuna tofauti ya kati ya punchline na punchline, umeshane.
Nyepesi sana.
Kwa hiyo mtu ukimsikiliza unaona kama yani katika maneno yake, yani labda mimi nikitema 16 unakuta ni nyimbo zake kama 8 10, umeona, kutokana na uwezo mdogo wa writing skills. Kwa hiyo yeah.
Yeah. Iko hivyo of course. Asante sana mtazamaji wa Kiswahili TV. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata notification pindi ambapo tuna release exclusive interview kama hivi ambavyo unatazama. Bado niko na Khan Boy aka Kanibamba na niko na vitu vingi bado vya kuzungumza naye. Muziki bana, by nature kuna vitu viwili vikubwa ambavyo watu huwa wanavitamani. Cha kwanza pesa, nazungumzia especially kwa watu wa kiume. Cha pili totos, kwamba bana hata kama sijafikia basi kwenye kupata ule mpunga mkubwa, lakini totos niendelee kuokota mdogo mdogo. Maisha yako na mahusiano, watoto wa kike sijawahi kuexperience sana. Hebu tuambie kuhusiana na hili. Kuna bebe uko nayo na pengine kwa nini huwa au expose?
Hili swali limekaa kimiayusho sana yani.
Inabidi watu wafahamu kama ni low key, unamwambia bana wewe unaweka low key, au kama leo bana naamua kuweka open.
Ujue kitu ambacho huwa mimi nakizingatia sana ni kwamba kwa nini huwa sipendi kuexpose sana mahusiano yangu ni kwamba mimi nataka watu wafuatilie sana muziki wangu kuliko maisha yangu. Unajua ikishafikia sehemu watu wanafuatilia sana maisha yako, mwisho wa siku unakuta hata ile sanaa yako anaisahau. Mtu unakuta ukiposti tu picha uko na bebe kali ndio inakimbiza like, lakini ukiposti mziki wako watu unakuta hawa concentrate nao. Kwa hiyo mimi muda mwingi sana nasema kwamba nimewekeza muda wangu mwingi sana kwenye muziki wangu kuliko maisha yangu binafsi, kwa sababu mimi sitaki wajue maisha yangu actually. Umeona, mimi nataka wajue muziki wangu kwa sababu muziki wangu ndo umebase kwenye sehemu nyingi, ule ndo unanipa ugali, unanipa kila kitu. Sasa wakidili kwenye maisha yangu akasahau muziki, nitakula wapi sasa? Umeona? Yeah, kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi kinafanya kwamba hivyo vitu nisivipe kipaumbele kabisa.
Kwa wewe bebes haikuwa moja ya ndoto zako kuingia kwenye music? Kwa focus kwenye mtonyo.
Mimi si Nsamboni, sikuwa na matunzo babu.
Hata usingefanya muziki ungewapata tu.
Wananiita Nsamboi toleo jipya siku hizi.
Aminia sana. Wasanii wana ngoma zao kama sio mbili, tatu au nne kutokana na muda ambao wamekaa kwenye game, ambazo ukiwatizama basi zinawatambulisha. Unajua zile mtu kama Mike Jackson, Thriller ni ngoma yake ambayo ni heavy sana. Mtu kama Chidi, Dar es Salaam Stand Up, unajua zile. Hebu niambie Khan Boy, ngoma zako tatu ambazo of course hata ukienda nje ya nchi ambao pengine hawakujui, ukienda hata labda Malaysia. Hebu Khan Boy, wewe ni msanii tu, press play ngoma zako tatu hivi, hebu heavy kabisa ambazo zina kuintroduce.
Actually katika ngoma ambazo mimi naweza nikasema kwamba popote zinaweza zikasimamishwa zikasimama na zikafuta namba za watu wengi. Kwanza kuna ngoma ile nilifanya na Nigasi inaitwa Low na Le9. Kuna ngoma inaitwa Tararika, ile pia ilienda kwa nafasi ya ukubwa sana, lakini nilianzisha session ya michano kwa sababu mimi ni rapper. Kulikuwa kuna episode 1 na 2 na zote zina video, lakini episode 2 ile ilikuwa ilienda viral sana baada ya ule ukakasi na Dogo Janja baada ya kutokea. Kwa hiyo kile ni kitu ambacho kilisababisha ile ngoma kwa sababu ni ngoma ambayo nilirekodi siku moja afu nikashuti siku hiyo hiyo, na nilikuwa naichukulia kawaida, lakini ni ngoma ambayo ilienda viral sikutegemeaga. Yani ile ngoma naweza nikasema ni ngoma yangu ambayo sijashiaga popote, lakini baada ya pale ni ngoma ambayo ilipata kwenda mbali sana yani.
Wewe na Dogo Janja sasa hivi mna connection gani?
Iko fresh kwa sababu unajua maisha yanatakiwa yaendelee. Ya, kwa hiyo nadhani baada ya ile siwezi kuita diss track kwa sababu ni laini chache tu zilimpitia mle ndani. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe kilini surprise. Kwa hiyo sasa hivi tuko fresh. Nikitoa kazi nampa nini, anatoa maoni yake. Kwa hiyo sasa hivi tuko sawa in short.
Kwenye hip hop kuna swala la kufunikwa, na sasa hivi limeingia hata kwenye Bongo Flava pale wasanii wanapopiga collab lazima watu wasikilize kwamba kidogo kwamba huyu kafunikwa, kafichwa na show zingine kama hizo. Ulishawahi kufuta verse baada ya kuona kama haitoshelezi kutokana na wengine walivyopita?
Au pengine ushawahi kumtonya producer kwamba bana huyo jamaa mzime mzime tu kinamna hiyo verse yake naona kama mimi nimeshindwa kuifikia, inabidi tumfanyie figisu afu ya kwangu ndio iwe kali. Isha kutokea mazingira hayo kuona kama da hapa inabidi nikomae sana?
Mi kitu ambacho nasemaga kila siku, mi cha kunifunika ni shuka na blanketi tu. Yani katika kiatu ambacho nimekivaa kwenye mziki wa hip hop, mimi nahisi wasanii wengi ndo wakisikiaga nimeanzaga kupita au kuna dude limewekwa Khan Boy anakuja kufanya, watu wanaingiaga machaka sana, kwa sababu balaa halijawahi kuaga lepesi hata siku moja. Kwamba ujue mi before sijaingiza lyrics kwenye beat na tu, yani sijui niseme naandikiaga mkono wa kushoto na kuaga na punch heavy sana ambazo wasanii wengi wamekuwa wakiweweseka. Hata achilia tu mbali muziki ya kurap. Ukija muziki ya kawaida, kwa sababu mimi nafanya kila aina ya muziki ama piano nini, unajua mtu akisikia tu hiyo ngoma anatakiwa kae pia Khan Boy, lazima utasikia mtu anaanza kujitengenezea. Hey.
Bana mzuka sana. Ningependa kidogo tuongelee Kanode. Ilikuwa inaitwa Kanode? Kanode inaendeleaje ile? Na unaweza kuambia watu kwamba pia Kanode ni nini, huenda ndo first time wanasikiliza wanasikia hilo jina.
Ni kwamba unapokuwa kijana yoyote, ujue nje ya muziki tuna maisha mengine, alafu yale maisha ndo yana play kote kote ili kuhakikisha kwamba mkono unaenda kinywani. Kwa hiyo kama kijana unatakiwa ujiongeze sana. So Kanode ile ni kama naweza nikasema ni kampuni ambayo inadili na vitu vingi sana. Yani katika zile categories ambazo ziko katika Kanode. Ile Kanode ni majina tu ambayo tuliya connect kama familia, lakini ni kampuni ambayo mimi nairani mwenyewe, ina vitu vingi actually.
Imefikia wapi hivi sasa, inaendaje?
Naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu Kanode inaenda fresh, na panapo heri nadhani mpaka mwaka unaoanza kule tuta create pia employment opportunity kwa vijana wengi sana, kwa sababu na strategy nyingi sana za kufanya ile kampuni izidi kwenda, kwa sababu kama nilivyo watu ambao waliifuatilia kwa mwanzo, wakati inaanza pia ilitoa nafasi za ajira nadhani kwa watu wachache, na mpaka sasa hivi inaenda vizuri, na bado vitu ni vingi sana ambavyo vinahitajika pia kufanyika ndani ya Kanode. Kwa hiyo nadhani watu ambao wanastiki kwenye site zangu za kijamii za Kanode Enterprises kule wanaona vitu vingi ambavyo vinaendelea, na bado mipango ni mingi na mikakati ni mingi sana kuhakikisha kwamba inakuwa. Na engo kubwa ya kuanzisha Kanode ni kwamba nahitaji pia inikuze mimi, lakini pia nishike vijana wenzangu mikono, kwa sababu naamini chini huku kuna talanta nyingi sana ambazo hazionekani, zinahitajika kupushiwa, zije Kiswahili TV watu waone, wawapushi, kitu kama hicho.
Bana fresh, tuzungumzie swala la production. Arusha imekuwa sana kwenye masuala ya production since day one. Tunafahamu Jambo walichukua tuzo, ilikuwa ni kitu kikubwa sana, unajua zile, na kuna appreciate kwamba Arusha kuna production kali sana especially ya audio. Lakini je, kuna mpango wote wa wewe kupata una test nyingine ya muziki kwa production nyingine kutokea nje ya Arusha, especially Dar es Salaam?
Sio Dar es Salaam peke yake, hata nje ya nchi pia. Na ngoma nimefanya Kenya, lakini da pale na ngoma nadhani nyingi sana, na ngoma kama 4 sio 5, na production kwa Tachi, na ngoma kwa Tachi nimefanya pale, na ngoma kwa Criston, na ngoma pia kwa Alonem, na mkono mmoja ambao bado haukuisha kwa sababu kule unajua da mimi naenda na kurudi muda mwingi sana kwa nimestick A Town, lakini Dar es Salaam pale na mikono na natamani bado sijaishia hapo, bado natamani kufanya na kazi na maproducer wengi sana, kwa sababu unajua kila producer ana taste yake na kila producer ana sound yake. Mimi nadili sana na sound kwa sababu hata kujaribu kuangalia mziki wa nje watu wanadili sana na sound, new sound. Ukijaribu kuangalia miziki mingi ambayo inafanya vizuri ni sound ya kitofauti. Maproducer wamekuwa na sound kali alafu pia ya kitofauti, sio sound tu bali ya kitofauti. Though niwapongeze pia A-Town hapa, production imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Naweza nikasema kwamba maproducer wamejitambua na katika soko la ushindani kwa namna moja ama nyingine, naona wanafanya kwa nafasi kubwa sana. Ukijaribu kuangalia mimi nafanya kazi sana na Licky Touches, lakini sio producer pekee ambao nafanya naye, mimi na mikono na maproducer wengi sana. Lakini mimi mpaka nifanye kazi na mtu ni kwamba naangalia uwezo wake, ana utayari gani wa kufanya kazi na mimi, lakini pia Sound yake itanifikisha wapi? Kwa sababu sometimes huwezi ujue, unatumia muda mwingi, unatumia akili na nguvu kubwa sana kuandika mashairi. Sasa unavyoyapoteza tu from nowhere, umeenda sehemu tu umerekodi, hicho kitu huwa kinanikata sana. Yeah.
Hivi Khan Boy ana management? Kama anayo anaweza akaizungumzia, au kama hana kwa nini?
Mimi sina management ila na watu ambao wananisupport. Yeah, sina management na kuna unajua unapofanya kitu kizuri watu wanakiona. So mi na jopo la watu ambao nikitaka kushuti, nikitaka kurekodi, huwa nikiwaeleza wana support kwa namna yao. Shout out sana yani, kuna my brother anaitwa Eric Shao, kuna my sister anaitwa Rachel. Though hao niliwataja sio kwamba tu ndo wananisupport, wako wengi sana, lakini hao ni watu ambao wamekuwa nguzo kubwa sana ya mimi kuegemea, kwamba hawajui kunichoka in short, kwamba ikatokea hata kuna kitu kimetokea pale leo kesho, bado tu still mkono wao umezidi kuwa mrefu kwangu. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa na mimi bega kwa bega, lakini familia yangu pia ni part kubwa ya watu ambao wanaamini sana katika mimi na wanaamini katika mziki wangu, wananisupport sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba hiyo ndo management. Unajua watu wamekariri kwamba unapokuwa na management ni mpaka tu watu wanaokupa pesa, lakini hicho ni kitu ambacho mimi sijakipaga priority sana, kwa sababu katika ile company ambayo uko nayo kuna watu unakuta labda watu wanajua vitu vingi. Unaweza ukawa na mtu huwa ana participate kwenye mambo ya media peke yake. Huyu mtu ni mkali sana kwenye mambo ya production ya video. Huyu mtu ni mkali sana kwenye mazingira. Kwa hiyo ile ni management tosha, kwa sababu unapotaka kushuti kuna sehemu ambapo labda location ungetakiwa kulipia, lakini pale una watu wanafahamiana na mahoteli nini, unajua, kwa hiyo wanakuwa wana cover ile nafasi. Kuna mtu unakuta anafahamiana na mapresenter kibao ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ule mtu badala ile sehemu ulikuwa ukapay ile budget unaelekeza sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi na familia ambayo inamsupport Khan Boy mpaka amekuwa hapa na anazidi kukua.
Sure. Show ili kutengeneza brand ya msanii, wasanii wengi wamekuwa wakiweka price ambayo ukimhitaji kwenye show inahitaji ufikie hiyo price. Unajua zile ni katika kuseti tu status ya mtu ikae pale. Wewe kwa upande wako ulishawahi kulifikiria hilo?
So kulifikiria tu, nilishawahi kulifikiria na nalifanyia kazi kwa mawanda mapana sana, kwa sababu mwisho wa siku tuna invest pesa nyingi sana katika hivi vitu ambavyo tunavifanya. Je, hizo pesa zinarudije? Ukijaribu kuangalia endorsement zimekuwa cheche na changamoto kubwa sana, hasa kwa wasanii ambao wanachipukia. Lakini pia sehemu pekee ambao wasanii wengi wamekuwa wakiegemea ni show. So kama itafikia sehemu utamchukulia poa tu msanii, kwa sababu kwanza kitu ambacho nakiamini, mpaka mtu amekuita kwenye show yake ameona kuna kitu fulani, ana appreciate, lakini ameona kabisa kuna kitu ambacho huyu msanii akija atakiongeza. Kwa hiyo kama umekiona hicho, lazima upei ule muda wangu ambao mimi nakuja kuutumia na kuupoteza pale, kwa sababu pengine ningeutumia muda ule kuwa studio, kurecord, kufanya vitu vingi. Mbali tu ya muziki, tuna maisha nje ya muziki, ningefanya vitu vyangu vingi. Lakini nakuja pale nitakuja na madansa, na nitakuja na usafiri, umeona, utang'aa pale. Kwa hiyo pesa inahitajika. Huu muziki unahitaji pesa nyingi sana. So kuna baadhi ya wadau, shout out kwao, wanatambua na kuthamini msanii ni nini, msanii ni nani. So kuna watu wanatambua hicho kitu. Kwa hiyo mimi naona kwamba mi na package yangu mzee, yani ukiniita tu unahitaji nije ni perform
A, B, C, D, E, F.
na kulima package yangu hapo, unaangalia kama utaiweza fresh, tunafanya biashara. Kama huiwezi pia sio lazima, kwa sababu wasanii wako wengi wanafanya vizuri pengine kuliko mimi. Kwa hiyo yani imekaa ni
Imekaa unyama sana. Bana, uzuri wa wasanii wa hip hop pia wanajua kujieleza, au vipi? Khan Boy, next project, hebu tusanue kuhusiana na what next kwenye muziki wako, ngoma, kuna dalili za EP, pengine kuna mpango wa kutoa album, videos na vile ambavyo unapatikana social networks. Ni time yako ya ku freestyle kuhusiana na wewe project ambazo zinakuja.
Mimi niseme tu kwamba mwezi huu wa ngapi, wa 8 tuko eh? Maisha yananipeleka speed hadi nasahau miezi. Huu mwezi wa 8 nadhani na project ambayo nadhani next week itakuwa exclusive katika all digital platform. Nitaanza na audio, video itafuata. Vitu ni vingi actually sana.
Ngoma umefanya na nani? Ngoma inaitwaje?
Hiyo ni surprise. So nikishawaambia hapa watashindwa kuwekea concentration hiyo, umeona.
Oh, sure.
Kwa hiyo kikubwa wastiki katika YouTube channel yangu, natumia Khan Boy Kanibamba.
Wa subscribe, wa turn on notification pale, wakae rada yani, kwa sababu ukisha turn on notification utakuwa mtu wa kwanza kabisa kufuatilia mbanga zangu zote ambazo zinatoka. Lakini kuhusu issue ya album ama EP kwa sasa hivi ni kitu ambacho kina alert sana kichwani kwangu, lakini kwa sasa hivi uongo. Sasa nimejaribu kufanya research nyingi, wasanii wengi wakubwa wameachia album zimechezea, EP zimechezea. Sasa ukijaribu kuangalia kwa msanii ambao anajitafuta bado anatafuta soko, useme sasa hivi utupe nyimbo 10 7, inakuwa ni uongo. Bora uachie single back to back, umeona watu waisikilize, wakisha kuzingatia kwa ukubwa ule ndio unaweza ukasema let's say ukaja na EP ukaja na album, kwa sababu mimi ninachokifocus sana ni kwamba napoachia EP nataka nipate stream za kutosha. Uzuri digital platforms zinatoa pesa nyingi sana, ndio maana umeona sasa hivi wasanii wengi hawaegemei kabisa kwenye show. Umeona watu hawazi tena show kwa sababu digital platforms zimekuwa zikilipa sana. Kwa hiyo nguvu yangu kubwa mimi nawekeza sana katika hizi single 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 sana, ili watu wazichukue kwa ukubwa ule, alafu wakishazichukua mimi sasa ndo nitaangalia, kwa sababu uzuri nyimbo zipo nyingi. Hata nikisema kesho niachie EP na uwezo wa kuachia EP, lakini ni kwamba naachia inafika wapi, inaenda wapi. Mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nakuaga na strategic nyingi sana before kuachia kazi zangu, kwamba napohitaji kuachia kazi ni kwamba nawaza hii kazi nataka ifike wapi, kazi iliyopita nilitoa imefika wapi, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo ngoma inakuja hiyo mpya, watu wanifuate YouTube kule natumia Khan Boy Kanibamba, Instagram official Kanibamba, wanifollow kule TikTok, ma Audiomack, yani katika all digital platform wanasearch tu Khan Boy Kanibamba, kwa watanipata kule. Wahakikishe pia wananifuatilia kwa karibu sana, kwa sababu mambo ni mengi, vitu ni vingi, na surprise kila kukicha kwa ajili yao, kwa sababu nafanya hivi vitu kwa ajili yao.
Na Khan Boy kuna standard ambayo ameiset kwenye muziki wake. Kuna upcoming ambao wako chini sana. Upcoming ndo kwanza ana kagoma kamoja au pengine ana ngoma kabisa. Kufanya collab na Khan Boy, anahitajika kufanya nini huyu mtu?
Kwanza kabisa mi naangaliaga, ujue hivi vitu tunahitaji mitonyo actually. Mi ni pesa tu umeona, lakini mbali tu ya pesa, mtu anaweza akaja na pesa nyingi pia nisifanye naye kazi. Huwa naangalia kwanza, unahitaji kunishirikisha, lazima nisikilize ile ngoma unataka kunishirikisha. Nataka unipe strategic zako za kwamba hii ngoma baada ya kurekodi unataka tu ifike wapi. Umeona? So na rekodi tu pale studio nini, ngoma inaishia hapo. Huwa mi ndio maana hunioni sana katika collaboration nyingi. Mimi ni msanii ambaye actually sometimes wasemaga na vimba, lakini sio kweli. Huwa naangalia kwamba project yako unanishirikisha ili iweje. Unataka ifike wapi? Kwa sababu so tufanye ngoma tu mwisho wa siku iwe za vibe za kutumiana kwenye Bluetooth. Yani hicho kitu huwa kinanikata sana kupoteza mashairi yangu ambayo natumia muda mwingi sana kuyaandika. So mimi ukihitaji kufanya kazi na mimi, kwanza hakikisha una pesa, yani achia ya mbali yote pesa, afu pia uwe na kazi bora na nzuri. Mimi utanipata kiurahisi na tutafanya kitu kizuri.
E bana, noma sana. Huyo ndo Khan Boy. Mimi naitwa Nelly, Instagram natumia Nelly IOTZ NELLYAYO, alafu weka TZ pale. Kiswahili TV ndo channel ambayo unaitazama hivi sasa, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ya vitu vingine vizuri ambavyo vinakuja kwa ajili yako. We speak about music man, this is how we do. Behind the camera my main man anaitwa Mr. Deco Boy, Mr. Decoration au vipi? Eh? Vile ambavyo unaona nimevaa cape fulani hivi ya kinyama sana, all the way from States, Brooklyn, moja kati tu ya mamiji makubwa kule Unyamwezini kama ilivyo Chuga pia kinyama zaidi. T-shirt moja hivi ya kishua sana. Kuna mwana mmoja ambaye amesupport hili swala, amenivalisha EM Clothing Store, EM_clothing_store, ndio vile ambavyo unaweza ukamfollow kule Instagram na ukaweza kuoda ukapelekewa mzigo wako wa nguo popote ambapo upo. Lakini pia unaweza ukafika maeneo ya Arusha, stendi kubwa ni sehemu ambayo ni public sana, ukifika tu unaweza ukawapata EM clothing_store, itakuwa ni mzuka kinoma noma. I'm out.
Sasa hapo utaje na washikaji wangu hapa pia wanajiita Jojo's Brand.
Sasa yeah. Unaona nilimaliza alafu kama nikamaliza swala collab mwisho kwa utaona namna ya nanirudishia nyuma.
Miaka shida.
Yes, yeah.
Pia sema tuko na Jojo's Jajas,
Jojo Jajas.
Jajas Brand, Jajas Brand pia wanahusika na ushonaji wa uniform, nguo za shule, suti.
Yeah, so yeah.
Tulikuwa nao pia Jajas Brand.
Fresh fresh. Ndio. E bana, fresh pia ukiachilia mbali EM_clothing_store fresh, niko na Jajas Brand. Hawa ni watengenezaji wa suti, lakini pia ni watengenezaji wa uniform mbalimbali, ziwe ni za security, ziwe ni za shule, ziwe ni za kwaya, wherever is it tu kwamba ni uniform. Tunafahamu kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji uniform, so Jaja's Brand ni moja kati ya sehemu ambayo unaweza ukapata uniform yako au suti fulani hivi kali ya kishua kabisa, na wako maeneo ya stendi kubwa hapa hapa A Town City, jiji la wajanja, au vipi eh?